E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na siku ya leo bwana, kuna mambo mengi ambayo yameweza kutokea, na kama unavyojua kwamba bado hili sakata ambalo limeweza kupamba moto takriban wiki nzima linazidi kuibuka na vitu vipya, na leo kimeweza kuibuka kitu kizito zaidi baada ya baadhi ya picha na footage fulani ambazo zimeweza kuvuja na zikionyesha wasanii wakubwa sana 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 ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika career zao, lakini pia wakiwa wanafanya mambo makubwa sana katika engo ya music kuweza kuonekana wakiwa wanahusishwa na hayo masuala direct, nikimzungumzia mtu kama vile Diamond Platnumz, lakini pia mtu kama vile P Diddy ambaye huyu ndiye anaweza nikazungumza kwamba ni habari ya mjini kwa asilimia kubwa sana kwa hivi sasa, kutokana na kwamba kila kona anakuwa anazungumziwa yeye, na ni yanayozungumziwa ni yale matukio yake mabaya ambayo amekuwa akiyafanya, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akihusishwa na masuala ya kingono, lakini pia kulawiti wanaume, lakini pia kujihusisha na masuala ya biashara ambazo ni za kingono kabisa, lakini pia kufanya biashara ya human traffic au usafirishaji wa binadamu na kuweza kuwapeleka katika sehemu mbalimbali kuweza kuwahusisha na hizo biashara. Na moja kati ya mjengo wake pia ambao uko Miami uliweza kuvamiwa na FBI na mwisho wa siku yakaweza kukutwa mafuta ambayo yanasaidia kwenye masuala ya kingono au vilainishi hivyo ambavyo hivyo bwana viliweza kuonekana kwenye moja kati ya mjengo wake. Lakini leo imekuja kuibuka kubwa zaidi, na hii imekuwa ni gumzo kwelikweli kutokana na kwamba kuna kitabu ambacho kiliweza kuandikwa na mpenzi wake wa zamani ambaye huyu aliweza kufariki, ambaye anaitwa Kim Porter, ambaye of course alikuwa naye tokea miaka 1999, lakini mwisho wa siku wakaweza kuja kuishia 2007 hapo ambapo hapo bwana kulionekana kuna sintofahamu ziliweza kutokea katikati, na mwisho wa siku Kim Porter bwana akaweza kufariki, na kesi kubwa inayozungumzwa pale ni kwamba aliweza kufariki kwa sababu ya stress ambazo ya mambo ambayo alikuwa anaweza kuyapitia kipindi ambacho yuko na P Diddy. Lakini kwa mwaka 2017 pia kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuja ku happen hapo kumhusu Kim Porter, kwa sababu kuna moja kati ya dokumenti yake ambayo aliweza kuiandika akielezea maisha yake ambayo ameweza kuishi na P Diddy, namna ambavyo amekuwa akimuona. Kuna baadhi ya chapter ambazo zimekuwa zikielezea matatizo yake au mambo ameweza kuyafanya, kwamba ameshaikuwa akilala na wasanii wakubwa sana ambao amekuwepo wakijihusisha na masuala ya kimuziki na akiweza kuwasaidia kwa baadhi ya vitu kutokana na kuweza kutimiza hiyo ahadi ya kuweza kulala naye na vitu kama hivyo. Lakini pia nje ya hapo amekuwa akifanya naye vitu na Diddy ambavyo hawezi kufanya na mwanaume mwingine. So inamaanisha kwamba ni vitu vingi sana ambavyo Diddy amekuwa akijihusisha navyo, na especially kwamba kuna party zingine ambazo alikuwa anazifanya ambazo zinaitwa OGs, au sio? Hizi ni party ambazo of course zilikuwa ni balaa sana, ambazo huku bwana ukiachana na kufanya threesome, yani kwamba mnakuwa watatu katika tendo moja la ngono, basi mnaweza mkabadilishana pia wanawake, kitu ambacho kilikuwa ni cha kawaida sana kwenye vitu kama hivyo ambavyo Diddy alikuwa anavifanya. So hizo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kugundulika kwenye kitabu ambacho aliweza kukiandika mke wake wa Diddy anaitwa Kim Porter, ambacho of course kiliweza kuonekana na kuweza kupata hatamu kwelikweli 2017, kwa sababu aliweza kufanikiwa pia kupata naye watoto wawili ambao of course ni mapacha ambao mpaka leo yuko nao Diddy, na ni moja kati ya watoto ambao wanakamilisha idadi ya watoto 7 ambao yuko nao Diddy. So kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutokea katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo sana. So habari ya Diddy inavyozidi kukua kila siku ndivyo ambavyo pia anazidi kuwaweka hatiani wale watu ambao waliweza kuhusishwa na mahusiano na Diddy kwa namna moja nyingine, au kuweza kuonekana na Diddy kwa namna moja nyingine. That's why bwana, kuna wasanii kutoka Afrika wamekuwepo wako kikangoni kweli kweli kuweza kuzungumziwa katika ukaribu zaidi kwamba wameshawahi kuingizwa katika matendo maovu ambayo anakuwa anayafanya Diddy kwa namna moja nyingine. So ni issue ambayo ikiwa inamhusu msanii kama vile Burna Boy kutoka Nigeria, lakini pia kutoka Nigeria tena nakutana na mtu kama Wizkid ambaye of course alishafika pia nyumbani kwa Diddy. So hao ni watu ambao of course wameshika hatamu kweli kweli. Lakini ukija kwa hapa 255, mtu kama Diamond Platnumz bado anaandamwa sana na maneno haya ambayo yanazidi kumhusu P Diddy kuhusiana na vitu ambavyo ametoka kuvifanya na vitu kama hizo. So ni issue ambayo inazidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu inazidi kuiangalia hii issue katika namna ya kiutofauti na kuzidi kutazama namna ambavyo Diddy anazidi kutrendi na mambo yake ya kichafu ambayo aliweza kuyafanya. So Kuna kitu ambacho kimeibuka cha Diddy kuweza kulalamika kwamba kama akiendelea kumnyima dhamana basi atakwenda kuachia video nyingi ambazo aliweza kuzirekodi kianzia kipindi cha nyuma miaka 1900 lakini mpaka hivi karibuni, kwa sababu ameshafanya vitu hivi na wasanii wengi wakubwa, so ataenda kuaibisha wengi. So it means ni kama vile anawatishia watu ili waweze kumpigania na yeye kuweza kupewa dhamana ili mwisho wa siku asiweze kuwachafulia, naweza nikasema ile CV. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu kwa hivi sasa bwana hapa TZ au 255 na Afrika kiujumla, big news basi zikiwa zinamzungumzia ni P Diddy tu, lakini pia na kuwazungumzia hawa superstar ambao wamekuwa wakihusishwa na kuweza kuonekana kwamba walishafika nyumbani kwa P Diddy, kama ambavyo Diamond Platnumz miaka nyuma kidogo kwenye moja kati ya interview aliweza kuconfirm kwamba alishafika nyumbani kwa P Diddy na kuna vitu vingi ambavyo waliweza kuvifanya japokuwa visio vya kuweza kuposti na kuweza kuviweka katika mitandao ya kijamii. Kitu kama hichi kinaweza ku raise up doubt kubwa sana kwa idadi kubwa watu kuweza kuhisi kwamba ni vitu gani ambavyo aliweza kuvifanya, na kwa michezo ambayo anaifanya Diddy basi inaonekana kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza kuonekana pale ambapo of course anahofia kuweza kuvisema kwa namna moja nyingine. So ni issue ambayo inakuwa ina mikanganyiko ya mitazamo na kila mmoja ikiwa na mtazamo wake juu ya hichi ambacho Diddy na kinatokea kwake, lakini pia na ambacho anakuwa anakisema Diamond Platnumz kwa namna moja nyingine. So ni issue ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu inazidi kuwaweka watu roho juu kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, sababu New Trending for better info.